Utaniua mtoto, utaniua. Kwema.
Kama niko poa.
Niko fresh kabisa. Umechelewa sana.
Nisamehe, nilikuwa na mambo ya kazi.
Kweli eh? Ah, mtoto umependeza kweli yani.
Asante.
Unifanyia surprise hebu.
I don't want peace.
Unanimalizaga mimi. Yaani uniweza. Hatari. Unajua bwana, enzi zangu. Sawa, sikuwahi kukosea. Cha kwanza, sijui na vizuri. Sijai kukosea mimi kuchagua. Ndio maana nikakuchagua mtoto mzuri wa 3000. Mtoto mzuri kama wewe. Hatari. Sasa kwa nini unajua kwa nini nimekuita? Nina jambo zuri sana nataka kuzungumza na wewe.
Niambie.
Yaani ninachotaka mimi, sawa? Ukawape taarifa wazazi wako kesho mimi nataposa.
Unasema kweli?
Na
Ndio mara shoti au?
yaani unanisisimua. Hatari.
Basi na wewe.
Naona aibu.
I don't want peace.
Naona aibu. Kwa hiyo
Basi sawa mpenzi wangu, kwa hilo tu sijali, mimi nitawaambia kesho wewe njoo. Basi sasa tuondoke zetu mpenzi wangu.
au na wewe mimi nataka niende hivi.
Toka kwanza.
Twende. Au nataka nije. Kijana, uko vizuri?
Mimi niko sawa.
Uko ngangali? Mbona kuona kama yani ile, yani uko line line sana, siko soft, si shida nini?
Mimi niko fiti kalikiti kama unavyoniona. Mimi unaniambia hapa una shida na mimi nije tuzungumze masuala ya kazi, ndio kama unavyoniona chafika.
Mi bwana nimepata chombo. Ukisema chombo ni chombo, yani ni pisi. Sio pisi, yani pisi kali, yani ninasema yani kuna pisi na pisi kali. Hapo nazungumzia, sawa? Mimi nataka nioe bwana.
Umri huo bado unataka kuoa tena?
Niko vizuri. Wewe unashangaa nini sasa? Unashangaa nini? Tena na mtoto mdogo sana wa 3000, mtoto 3000.
Haya, lete kazi.
Sasa mimi lengo la madhumuni kukuita hapa na kutaka kuzungumza na wewe, nataka uwe mshenga wangu. Yaani popote napoenda wewe uko nyuma yangu. Sio na vizuri? Nataka yani nitengeneze harusi ambayo ni harusi ya dunia.
Uchawa tu.
Yaani peleke barua kwao, yani kwa yule binti.
Si uchawa?
Ehe.
Hiyo limeisha. Mimi ndo mahala pake. Yaani hizo kazi hizo za uchawa mimi ndo naziweza, yani mimi ndo kazi zangu. Na mimi waniiti chawa, wanaita secret chawa, yani chawa wasili. Ndo mimi hapa.
Sasa uchawa wako sasa nataka ufanye sasa. Kuna harusi ya nchi nzima na kuna harusi sasa za nchi tofauti tofauti. Sasa mimi ni dunia. Umeona? Kwa sababu Mama Samia atakuwepo kwenye harusi yangu. Umeelewa? Sijui marais wa wapi wa Afrika wote watakuwepo kwenye harusi yangu. Mpaka nikampa kadi Trump.
Umekucha. Hadi Trump.
Trump nikampa kadi mimi aje kwenye harusi yangu. Na kaniahidi kasema sikuangushi, nitakuja kwenye harusi yako, sikuangushi. Nataka ufanye uchao ambao nani Baba Levo, Mwijaku watajifunza kitu kwako. Sio wewe ujifunze kwao, yani wao wajifunze kitu kwako.
Yaani unamzungumzia Mwijaku na Baba Levo?
Ehe.
Hao mbona watoto wadogo katika uchawa? Yaani hata umuunganishe wawe pamoja na uwe nani wanamuita H baba. Bado watoto wadogo. Mimi secret chawa, mimi cha uchawa wangu wananitumia hadi wale watu wanani wale.
Nini wakina nani haya?
Ndio mimi hapa, mimi secret chawa.
Unaonekana.
Ni chawa wasili.
Unaonekana. Una kitu. Basi limesha na baadaye jitahidi sasa uje nyumbani.
Mimi nakuja baadaye.
Basi haina shida.
Sawa, mimi nipo hapa, wewe endelea shughuli. Mimi baadaye nitakuja nyumbani kwako.
Haina shida.
I don't want peace. I want problems always.
Basi kama hivyo ndo unataka kuoa kitoto cha 2000. Kweli utakaweza?
Niko vizuri. Tena nimekuwa mtamu sasa hivi sasa. Achana enzi za ujana wangu. Enzi za ujana wangu kidogo nilikuwa ni soft soft. Sasa hivi nimekuwa mtamu.
Hapo utakuwa umeoa au umewaolea vijana. Mimi sitaki bwana, sio naenda pale nakalishwa mimi mkaoni.
Watoto 3000 sasa wananiita sukari ya warembo.
Sukari ya warembo. Haya. Haya bwana, wewe tuolee.
Asante sana.
Wazee wengine shida wewe, huyu mwalike Trump wewe. Haya, kumezalia hapa mchongo wa hela, mwenyewe nafukuzia hela.
Sasa unajua kwa nini nimewaita hapa?
Hapana.
Kwanza tunaanza na utambulisho kwanza. Unamuona huyu hapa? Huyu ndo chawa wangu.
Chawa?
Sikiliza mzee, tusiharibiane majina. Mimi siitwi chawa, secret chawa.
Mmesikia?
Ndio.
Secret chawa. Sema secret chawa.
Secret chawa.
Umeona mambo haya. Sasa nimewaita hapa moja, nataka kwanza nivute chombo.
Chombo?
Ehe.
Sijakuelewa hapo baba.
Huwezi kunielewa kwa sababu hii ni kodi ya watu wazima.
I don't want peace.
Watu hawawezi kuelewa hizi kodi. Yeye inamaanisha kwamba nataka nimuoe mama yenu kesho, naoa kesho chombo.
Yaani baba wewe uoe tena?
Eh. Ndio hiyo maana yake. Namaanisha hivyo.
Sababu nataka
Koma wewe kenge mmoja wewe kenge unauliza nini kenge mmoja wewe? Baba nini? Yaani mimi nikizungumza kitu T sheria bila shuti sawa? Wewe tena kama wewe sitaki uchangie mada kabisa wewe. Sitaki hata uchangie mada hata kidogo. Au nataka nikupe lazi ya macho. Utakuwa unashindwa kuona vitu vya dunia wewe.
Baba, mbona unafikia
Na wewe koma wewe. Shut up. Kenge mmoja wewe.
Oya. Huu ndo muda wenyewe, kama vipi tuende tukarekebishe mambo ili mradi kesho vitu visiwe vigumu. Twende tumalize malize.
Twende kufanya maandalizi yetu bwana. Sawa?
Sawa.
Sasa twende basi. Umeelewa vizuri?
Naam.
Baadaye. Sawa?
Wewe kwa nani?
Hivi baba kapatwa na nini?
Mzee mkali mzee.
Yaani juzi katoka kuachia mke tena anataka kuoa. Jamani.
Mzee wangu simwezi.
Tuachane naye tu maana mzee mwenyewe mkali kama nini. Tunamuuliza hapa anataka hata kutupiga. Mwisho siku atufukuza hapa nyumbani.
Ngoja tuje tumuone huyu mwanamke wake ambaye anakuja kumuita.
Basi sawa, mimi nipo ndani napika.
Haya kwa ndugu zangu hapo nimekaa zangu.
Haya.
Hivi Sheisa, nimetengeza nyumba yangu imeishia humu.
Naam.
Hivi kwa nini?
Kwa sababu hujapiga bismillah. Jambo lolote ukitaka kulianza kwanza, lazima utangulize kwanza Mwenyezi Mungu. Bismillahirrahmanirrahim, naanza jambo hili. Lakini yani inamaanisha hapo dua nyingi. Lakini vijana siku hizi mnaanza kujenga tunaona imeshaisha mwisho.
Kwa hiyo nataka kuniambia nikisema bismillah inanyanyuka ile.
Bila shaka Mwenyezi Mungu anakutia mkono wake pale.
Na kuonea wivu ujue.
Si unaona mazingira yalivyo haya.
Najua fitna zitakuwepo. Fitna zitakuwepo.
Habari zenu?
Salama. Karibu.
Asante sana.
Haya, wapi?
Wapi tena?
Njia ipo huku huku unaenda.
Tujaja kupita hapa ndo tumefika safari yetu.
Nisikilize kwa makini bwana. Wewe mzee sijui ni kitu gani mshenzi mkubwa wewe. Yaani ndio hapa tushafika sisi na hapa tumekuja kuchukua mke wetu hapa. Wewe kenge mkoje wewe?
Wewe Nini?
Unasemaje? Wewe Wewe.
Yaani nyumbani kwangu? Subiri kwanza, subiri. Hapa nyumbani kwangu, nyumbani kwangu.
Komea.
Usikolomee, usikolomee.
Kumbuka ni mkweo.
Wewe mshenzi wewe.
Mimi mshenzi.
Kumbuka ni mkweo.
Wewe utamhitaji mshenzi?
Mimi nimekuja kuchukua mke.
Ni mkwe.
Nisikilizeni. Nimekuja kuchukua mimi mke sawa?
Sawa.
Alishakuwa mtu yangu sawa? Anapata kijui kitu gani mpaka
Bwana sikiliza. Umesikia tusikilizane. Huyu umemwona huyu? Huyu ni babu harusi.
Babu harusi kwa nani?
Amekuja hapa kwako hapa kutaka kumuoa binti yako.
Mwambie.
Binti yangu kajalini. Hiyo barua sio na barua la mahali.
Subiri. Wewe unaelekea mtu wa busara sana.
Ni kweli.
Lakini huyu mbona busara hana?
Wewe kama mshenzi wewe, ndakufyatua makofi mshenzi wewe kabisa wewe. Unasema mimi si adabu wewe?
Basi.
Ndakulanga mshenzi wewe. Yaani mimi nakuja kuoa mkafu na
Mbona unakuwa wapi mzee? Unakuwa wapi? Baba.
Tafuta nyinyi, tafuta shenzi.
Kweli bwana.
Bebe lini?
Bana kweli ya.
Mimi sijui. Ipo mzee? Upo vizuri?
Wewe nisikilize kwambie tu mwenyewe.
Upo vizuri?
Bebe lini? Bebe lini?
Wewe Elin? Aileen? Hebu kuja.
Jamaa sweet.
Ah, zimechanganyikiwa ndugu yangu.
Alichanganyikiwa babangu wala mzima.
Mbona umechelewa?
Hebu njoo, njoo. Unamfahamu huyu mzee?
Mpenzi wangu.
I don't want peace.
Imeisha hiyo.
Yaani unataka kuolewa na sokwe?
Subiri.
Nani sokwe?
Hamna, hamna.
Nitakuloga mshenzi wewe. Kwani kuloga? Nitakuloga wewe mshenzi wewe. Njoo.
Unaenda wapi nini? Unazalisha watoto siku hizi mbona anakuwa namna hii?
Basi.
Unazalisha mwanangu.
Haya. Chawa. Fanya kazi yako.
Mimi sijawahi kukoseaga katika ratiba zangu, sawa? Umemwona huyu mzee? Huyu mzee ni professional.
Ana professional gani huyu?
Nisikiliza kwa makini. Umeliona ile koti lake? Kwanza koti lake ili kanunua Madenmark. Hilo jambo la kwanza. Afu la pili, huyu mzee anaweza akageuza kuku hata hivi hapa. Kwa heshima yake. Kutokana baba yako tumekuheshimu. Kutokana mwanao kakubali na wewe unatakiwa ukubali. Umeona? Huyu ndio mzee wa kwanza duniani kuoa mtoto mdogo wa mwaka 2005. Au nimekosea mzee?
I don't want peace.
Umepatia cha wangu. Sasa kazi yako imeisha.
Sawa.
Okay? Kazi yako weka na wewe kazi.
Tena pale kileleni mnaposema nyinyi sisi tunapita, sababu nampenda naye ananipenda kwenye bedi vita. Hapo na Wavietnamu tunapokutana tunamaliza na hamu. Hizo kelele zenu hatutaki kusikia, wenyewe tumelizika. Kitoto cha mchungaji babake kalizia mwanaye kusilimisha. Oya mapenzi sia, tekesa kichwa kidogo. Oya mapenzi sia, tekesa kichwa kidogo. Oya mapenzi, tikisa kichwa kama umekubali mapenzi sia. Oya mapenzi sia. Kamvile bosi. Ila sawa nyi mnasema malaya, ila moyo wangu kwake umefika.
Allah. Allah. Allah.
Tena.